Licha ya changamoto zinazowakabili na mahitaji walionayo, kundi la vijana nchini Tanzania limeonekana kusahaulika, huku afya ya uzazi ikiwa ni changamoto kubwa ambayo inawafanya vijana wengi kuingia katika wimbi la kuharibu ndoto zao na matarajio yao. Msichana mmoja kati ya watano hupata mimba akiwa chini ya umri wa miaka 18. Mimba na kujifungua ni kisababishi cha pili kikubwa cha vifo vya wasichana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 19 duniani kote. Vijana walio wengi wanakosa taarifa sahihi kuhusu jinsia na afya yao ya uzazi. Ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi kutoka kwa wataalamu wa afya inapelekea vijana wengi wa kike kupata mimba katika umri mdogo, hususan waishio maeneo ya vijijini. Mtazamaji, Grace Gideon Mponzi ni msichana ambaye aliathirika kutokana na kukosa elimu ya afya ya uzazi, hali iliyopelekea kupata mimba katika umri mdogo na hivyo kuzima ndoto zake na matarajio yake, kama anavyosimulia.
Kwa jina naitwa Grace Gideon Mponzi, nimetokea wilaya ya Kilolo, Luganga. Nilikuwa naishi Luganga ambapo nilikuwa naishi na bibi yangu. Ni kweli nimeishi na bibi yangu wakati huo nilikuwa simjui baba, nimekaa na mamangu mpaka miaka kama 6 hivi. Alivyoondoka ndo nikabaki na bibi. Nimeishi na bibi mpaka nimemaliza darasa la 7. Nilipomaliza darasa la 7 sikufanikiwa kuendelea kidato cha kwanza. Nilikuwa bado na akili zile za kitoto, nikawa na makundi na makundi. Wakati huo bibi naye yupo bize na mambo yake. Naweza nikatoka, nikaenda kuzurura huko, nikarudi. Alikuwa hana muda ule wa kunifuatilia. Nikapelekea kushika mimba nikiwa bado mtoto mdogo. Nilikuwa na miaka 15. Nilivyoshika mimba wakati huo bado bibi hakunigundua kwa muda huo, kwa sababu muda mwingi mimi nilikuwa nikitoka naye akienda shambani, mimi nabaki nyumbani hivyo, nikiondoka yeye anavyorudi, anavyoenda shambani mimi nimelala. Atakavyorudi mimi sipo, nakuja naingia usiku. Kwa hiyo bibi mpaka anakuja kunigundua kwamba mimi mjamzito, muda ulikuwa umeenda. Alivyogundua ndo kumpigia sasa mama yangu, kwa sababu wakati wote tulikuwa hatuna mawasiliano na baba.
Kama ulivyomsikia Grace, hali hii ilimfanya binti huyu kuacha shule, huku uhusiano mzuri kutoka kwa wazazi na ndugu wa karibu ukiota nyasi, na hivyo kumfanya akose cha kufanya, huku akitaja changamoto kutopewa elimu juu ya afya ya uzazi pamoja na elimu kutoka kwa wazazi ni visababishi na huenda asingeingia katika wimbi hilo.
Ni kweli elimu ya afya hasa vijijini haipo, hakuna uelewa wote. Mimi nilikuwa sina ninalolijua. Laiti basi hata bibi yangu angekuwa anajua, angekuwa alinisaidia kunielekeza. Ndio maana yeye alikuwa akitoka basi na mimi natoka. Kila mtu anafanya mambo yake. Pale pale nilipojifungua walinishauri nikaweka kipandikizi, niweka cha miaka 5. Baada ya kutoa sasa kipandikizi, kwa sababu wakati wa mtoto wangu yule wa kwanza alikuwa ashakuwa na bado nilikuwa bado mjini, nikapata mwenza ambaye ndo naishi naye sasa. Yaani afya ingekuwa, yani elimu ingekuwepo, hata mimi nisingefikia hapo. Yaani nisingepitia hilo nililopitia kwa kipindi hicho, nilikuwa bado mdogo. Elimu ikishindwa kutolewa, vijana wanashindwa kutimiza ndoto zao. Mimi ningekuwa nilipata elimu, huenda ningekuwa nipo juu zaidi. Mimi ninachowashauri wajitahidi kwenda kwenye vituo vya afya, watapata elimu na watajua namna gani ya kujikinga.
Paulo Mtove ni mkazi wa Ipogoro Kinagamgusi. Anathibitisha hili huku akibainisha uhaba wa kliniki na usimamizi hafifu wa wazazi na walezi ukichangia pakubwa kwa vijana kuharibikiwa na hivyo kushindwa kufikia ndoto zao.
Kukosekana kwa hizi kliniki za kutosha za afya kunaleta matatizo makubwa sana kwa sisi wazazi, kwa sababu ukitaka kuangalia hawa wazazi wanakosa muda wa kuweza kuwaelimisha hawa vijana. Kwa hiyo tulitarajia sasa uwepo wa hizi kliniki zitasababishia hawa vijana kuweza kupata elimu kwa wakati. Sasa wazazi na sisi wenyewe tunakuta tumetingwa na mambo mengi, hasa na vijana nao wametingwa na kliniki zipo chache. Kwa hiyo moja kwa moja inaenda kupelekea matatizo kwa vijana. Ndio unakuta vijana wapo ambao wengine wanapata mimba za utotoni, kwa mfano kwa watoto wa kike. Ukija kwa vijana wa kiume wengine wanapata magonjwa ya ambayo yanatokana na tuseme magonjwa ya zinaa wanayapata kwa sababu nini? Elimu ya kutosha hawana. Ila zingekuwepo kliniki wangekuwa wanashauriwa na wale wana afya, wangekuwa wanashauriwa na manesi kwamba bwana, unabidi ujikinge kama ukiwa kijana.
Lakini sasa sisi wazazi ndio tumetingwa, kwa hiyo sisi moja kwa moja tunaenda kupokea matokeo ambayo ni hasi kwetu, ambayo inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba kama serikali, kama itawezekana, iongeze vituo vya kutosha na wataalamu wa kutosha, ikiwezekana watafute hata programu ambazo watakuwa wanapita mtaani, vijana wanapata elimu, kwa sababu namna ya kuwakuta vijana inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu nao wametingwa.
Watu wema wakipata madaraka maisha hufana, lakini waovu wakitawala watu hujificha. Ipi nafasi ya mamlaka husika kuhakikisha vijana wanafumbuliwa macho na wanatambua sehemu sahihi za kupata elimu kama ilivyo rai ya Paulo Mtove? Kwa takribani wasichana na wavulana balehe milioni 13.2 wanaoishi nchini Tanzania, huku mpango wa kuongeza kasi ya afya ya uzazi, haki na uwezeshaji wa wasichana nchini Tanzania GREAT ikihitaji asilimia 27 ya vijana walikwisha kuzaa katika kipindi cha mwaka 2015-16. Huku uelewa mpana kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana wa umri kati ya miaka 15 hadi 19 ukiwa chini, na mpango huu ukitaja maambukizi mapya ya VVU kwa vijana nchini Tanzania ambapo zaidi ya vijana 11,000 walipata maambukizi mapya. Ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi na kliniki za afya zinachangia kwa kiasi kikubwa vijana kuwa katika wasiwasi wa kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi au mimba katika umri mdogo. Mhudumu wa afya ngazi ya jamii Frola Kiala anabainisha namna gani ukosefu wa elimu unavyopelekea vijana kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Shirika la WGNRR kupitia Umati Iringa. Sababu vijana kwenye hatari ya kupata maambukizi na pia wanaweza wakapata ujauzito ambao hawajategemea. Kwa hiyo ukosefu wa hii kliniki kwa vijana inawakosesha mambo mbalimbali, changamoto ambazo wanazipata katika jamii zinazowazunguka. Changamoto mbalimbali kama ukatili wa kijinsia, pia anaweza akapata mtoto asijue amefanyia ukatili wa kijinsia, akajikuta ameingia kwenye makundi ambayo hayaeleweki, na mwisho wa siku akaja kupoteza maisha kwa kufanyia ukatili wa kijinsia, na hajui ukatili wa kijinsia kwa aina ngapi. Anaweza akafanyia ukatili wa kijinsia bila kujijua na amefanyiwa. Kwa hiyo elimu ya kliniki inamsaidia kijana kumkinga na magonjwa pia na kujielewa na kuelewa ukatili wa kijinsia uko aina ngapi na jinsi gani ajikinge kutimiza malengo yake.
Licha ya changamoto wanazokumbana nazo, wanatumia mbinu gani kuhakikisha wanafikisha elimu kwa vijana, na hata kama njia wanaitumia haikidhi mahitaji yaliyopo katika jamii?
Tunatumia kuwafikia hawa vijana kwa nyumba kwa nyumba kwa nyumba na maisha kaya kwa kaya. Unakuta vijana unawapa elimu, na kingine pia mashuleni. Kuna ule mle ambao unakuta mashuleni tunawapa elimu. Shampa elimu kijana unakuta anafunguka, hata nyumbani kuna ambao wasomi unawapa elimu ya afya ya uzazi, wengine wanakuja kujiunga na nini na njia za nini za uzazi wa mpango na uchunguzi pia wa saratani ya shingo ya kizazi pia tunawashauri. Na wale watoto wa miaka 14 pia waje kufanyiwa nini, waje kujikinga na nini na hiyo saratani ya nini, kupata chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi.
Dennis Mtasiwa ni mwelimisha rika. Amekuwa akitumia mbinu gani katika kuwafikia vijana kwenye maeneo yao ili kuwapa elimu ya afya ya uzazi licha ya vituo vya afya kutotosheleza katika maeneo yote?
Ukosefu wa kliniki zinapoona kukosekana na vijana ndio wanakuwa waingia sana nani kwenye makundi ya hatari sana, kwa sababu ina maana kama mimi hapa nilianza kuelimisha, kuna watu fulani nimetoa stage fulani nafika stage fulani, hata watu wa matumizi ya madawa ya kulevya niliwafikia vilabuni, nimewafikia kwenye vituo vya bodaboda, kwenye michezo marua humo nimewafikia. Kwa hiyo kliniki hizi hapa ingependeza zaidi ziongezwe kwa wingi ili vijana waweze kupata huduma zaidi.
Lakini nini rai ya vijana kwa mamlaka husika na namna gani ukosefu na umbali wa vituo vya afya unavyochangia kuzima ndoto za vijana walio wengi wa kike na wa kiume nchini Tanzania?
Ni chache, vijana ni wengi, na vijana sio kama watafuata huduma sehemu moja, kwa sababu unakuta asubuhi vijana wanaenda kwenye majukumu mbalimbali. Kwa hiyo Hawezi mtu akasema aende kwenye afya aache majukumu.
Kliniki za afya zilikuwa inabidi ziongezwe kwa sababu inabidi nifuate kituo cha afya mjini. Umeona? Ule muda ambao unatumia kutoka Ipogolo kwenda kufuata huduma ya afya mjini, ambapo hapo maybe naenda kufuata tu ni vipimo na njia mbadala za kujikinga na magonjwa na nini, napoteza muda. Kwa sababu sasa tunajua maisha yenyewe, uzalishaji mali umekuwa ni mgumu. Kwa hiyo muda inabidi nitoke hapo tena nianze kumtunza huyo nilionaye ndani, wakati huo tena inabidi tena nianze kumconvince niende naye nikapime afya ama nini ambayo au ushauri zaidi.
Mtazamaji, ni wakati wa serikali, wahudumu wa afya, wataalam, wazazi na walezi na jamii kwa ujumla kutambua ni wajibu wao kuhamasisha vijana kufika katika vituo vya afya ili kupata elimu ya afya ya uzazi, na pia kwa kijana wa kike kutambua namna bora ya kuepukana na mimba katika umri mdogo. Huku serikali inapaswa kutambua namna bora ya kuwasaidia vijana. Makala haya ya afya ya uzazi kwa vijana yanaletwa kwenu na IPC Mkombozi.